Sasa mechi ina mambo mawili. Singida wanapambana kutoka kwenye mstari mwekundu wa kushuka daraja. Yanga hawajashinda toka mwaka huu uanze. Yaani hawajashinda kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara tangu mwaka huu uanze.
Na Mwanaisha ajikunywa hata.
Umeelewa? Matokeo ya mwisho kwa mwezi Januari 4 walitoka sare na Simba 2-2.
Ndio.
Wakaja kupoteza mbele ya wale wanankurukumbi 3.
Kagera Sugar, Kagera Sugar goli 3 na Azam.
Sawa. Alafu wakaja wakapigwa bao 1-0 na wanalambalamba Azam. Kesho ugenini, wao wanataka ushindi, hawa wanataka kujinasua kutoka kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unatazamaje mchezo huu James? Kwa kifupi.
Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao Singida anahitaji matokeo, lakini na Yanga pia anahitaji matokeo. Kwa hiyo utaona kwamba ni timu mbili ambazo zinahitaji matokeo. Singida ili atoke pale alipo, Singida United alipo sipo ambapo tulizoea kumuona. Kwa hiyo wao wenyewe hicho ni kitu ambacho kwanza walikuwa wanapigania warudi nyumbani kutoka ugenini Shamra Bed Kaluta, babu yake na Aisha huko Arusha huko. Sasa wamerudi pale Liti, wanaamini kwamba katika uwanja ule hawajawahi kufungwa na Yanga.
Yeah.
Na wanaamini kwamba rekodi hiyo itaendelea kesho. Lakini Yanga ambao wamejeruhiwa mara mbili na kutoa sare mara moja katika mwezi huu wa Januari, wao wanahitaji ushindi ili kujiweka nafasi nzuri, kwa sababu walipo sasa ina maana wako nyuma ya Coastal Union, wapo nyuma ya Azam na Simba. Kwa hiyo utaona Yanga iko nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi.
Hey. Yeah.
Kwa hiyo sio sehemu ambayo mashabiki wa Yanga wameweza kuiona Yanga ikiwa hapo.
Watu wamezoea kuiona. Sasa kesho mechi nyingine ni Mwadui na Azam.